Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu tuweze kuyapata yale yaliyojiri leo Septemba 30, 2023 huko mjini Vatikani kuhusiana na habari njema ya makardinali 21 wapya kusimikwa leo na Baba Mtakatifu Francisco. Nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC linawapongeza makardinali wapya. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia makamu wa mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Askofu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo Katoliki Geita amewapongeza makardinali wapya 21 walioteuliwa na hatimaye kusimikwa rasmi na Baba Mtakatifu Francisco Septemba 30, 2023 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Makardinali wapya wanakuwa ni wajumbe wa Baraza la Makardinali, chombo cha juu kabisa cha ushauri wa Baba Mtakatifu. Kati yao kuna makardinali wapya watatu kutoka barani Afrika: Kardinali Stephen Ameyu Martin Mulla wa Jimbo Kuu la Juba, Sudani ya Kusini, Kardinali Stephen Brislin, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Cape Town, Afrika ya Kusini, pamoja na Kardinali Protas Rugambwa, askofu mkuu mwandamizi wa Jimbo Kuu la Tabora, Tanzania. Askofu Flavian Matindi Kassala katika mahojiano maalum anapenda kuonesha furaha kubwa kwa watu wa Mungu nchini Tanzania waliopokea uteuzi wa Kardinali Protas Rugambwa kwa mshangao mkubwa baada ya Baba Mtakatifu Francisco kumrejesha Tanzania kama zawadi kubwa baada ya utume uliotukuka katika Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu. Jimbo Kuu la Tabora likampokea kwa shangwe kubwa. Shangwe hii ikaongezeka zaidi Julai 9, 2023 baada ya Baba Mtakatifu kumteua Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa kuwa ni kati ya makardinali wapya walioteuliwa na Baba Mtakatifu ambao wamesimikwa rasmi Septemba 30 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC linawapongeza makardinali wapya na kwamba wakilishi wao una maana yake makuzi na ukomavu wa imani. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC linampongeza sana Kardinali Protas Rugambwa kwa kurejea nchini Tanzania akiwa na uzoefu na mang'amuzi mapana juu ya mchakato wa uinjilishaji wa watu. Septemba 30, 2023, Tanzania. Kanisa la Tanzania linaandika historia nyingine tena kwa kupata makardinali watatu: Kardinali Laurian Rugambwa, Kardinali Polycarp Pengo na sasa Kardinali Protas Rugambwa. Hii ni furaha kubwa kwa Tanzania ambayo haina sifa kubwa sana, lakini inathaminiwa na kuheshimiwa sana, na kwamba huu ni upendeleo wa pekee kwa bara la Afrika, lakini Tanzania kwa namna ya pekee. Askofu Flavian Matindi Kassala anakazia kwa kusema kuna matarajio makubwa kwa Kardinali Protas Rugambwa kwa Jimbo Kuu la Tabora, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kanisa barani Afrika, kwa kuwa ni mshauri wa Baba Mtakatifu mwenye umri wa ujana, mwenye uzoefu na mang'amuzi mapana mintarafu mchakato wa uinjilishaji wa watu wa Mungu. Wakati wa uundaji wa makardinali, uteuzi huu ni kielelezo cha ukomavu na udumifu wa imani na ukomavu wa majimbo ya Tanzania yanayoadhimisha jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji Iringa, miaka 60 ya Jimbo Kuu la Arusha pamoja na jubilei ya Jimbo Kuu la Songea. Hiki ni kipindi ambacho watu wa Mungu nchini Tanzania wamejaa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa askofu wa Jimbo Katoliki Tanga kuwekwa na kusimikwa rasmi, kuwaongoza, kuwatakatifuza na kuwafundisha watu wa Mungu Jimbo Katoliki Iringa, Jimbo Kuu la Songea na Jimbo Kuu la Arusha. Huu ni mwaliko kwa watu wa Mungu ndani na nje ya Tanzania kumsindikiza Kardinali Protas Rugambwa kwa sala, kwa upendo na ushuhuda wa imani tendaji katika medani mbalimbali za maisha.
Tanzania inaheshimika na kuaminika. Kumbe kuna haja ya kuendelea kuheshimiana, kuthaminiana, kusameana, kupendana na kushauriana bila kusahau kupongezana pale mambo mema na mazuri yanapotendeka. Hizi ni tunu msingi za Watanzania zinazobebwa na asili ya Watanzania kutoka kwa waasisi wa taifa la Tanzania. Kardinali Protas Rugambwa, karibu katika utume kwa watu wa Mungu Tanzania, Afrika na ulimwengu katika ujumla wake. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii njema ambayo umeipata. Kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.